Matumaini yangu ni kwamba usalama, mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki cha Ufunuo wa Maandiko. Kipindi hiki wapendwa, ni kipindi ambacho kinakuja kwa ajili ya kufunua maandiko mbalimbali ambayo yaliyokuwa yamefichwa. Na nimewaambia kwamba sio mwanadamu ambaye ameficha maandiko hayo, bali ni Mungu mwenye nguvu ambaye anayeishi tofauti na namna sisi wanadamu tunavyofikiria anavyoishi. Na kutokana na hilo, kwa siku ya leo wapendwa, nimewaletea mada nyingine ambayo ni mada tata, ni mada ambayo inasumbua walio wengi, wale watu ambao wasiopenda kujua ukweli, wasiopenda ukweli kuwekwa wazi, ukweli kuwekwa hadharani mbele ya watu wengine. Na kuna wengine ambao tayari wameshapotea njia, wao wengine hawapendi ukweli uwekwe wazi. Lakini kupitia uweza wake Roho Mtakatifu, kupitia huruma yake Mwenyezi Mungu, ukweli huu utaenda kuwekwa wazi kwa siku ya leo. Na ndio maana mshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na dunia, maana ni mkuu na ukuu wake wazidi kila kitu. Ukuu wake wazidi fahamu za sisi wanadamu. Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema, Mungu ni mkuu. Mungu hawezi kulinganishwa na chochote. Mwenyezi Mungu hawezi kulinganishwa na binadamu, maana hajawahi kushuka hapa ulimwenguni. Mwanadamu hajawahi kumuona, mwanadamu hajawahi kumsikia sauti yake, maana maandiko yanasema atakayemuona Mwenyezi Mungu, mwanadamu yeyote atakaye kumuona, ambaye anaweza kumuona Mwenyezi Mungu, huyo anaweza akafariki. Vivyo vivyo hata atakaye kumsikia sauti yake, naye pia kifo ni chake hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati Mwenyezi Mungu anapoongea, huwa anaongea kupitia malaika wake, aidha anatuma wajumbe wake, aidha anatuma Roho Mtakatifu ili aje atuambie mambo ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayoyataka. Na ndio maana nawapeleka kwenye kitabu cha Mithali ya 19:2 inayosema kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na Mithali hiyo ya 25:2 inasema kwamba utukufu wa Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza jambo. Mungu hakuishia hapo, akaendelea kuongea kupitia Roho wake katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu, aidha ni kwa ajili yetu, lakini yale yaliyofichika ni kwa ajili yake yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwema. Tunaposema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema, ni mwema kila wakati. Anaongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu msiyojua. Mambo msiyojua kwenye kipindi hiki, wapendwa wasikilizaji, ni kuhusu Kristo. Kristo alikuwa ni mtu mweusi, manabii wote walikuwa weusi. Na pia tutagusia kuhusiana na historia ambayo wazungu walienda kuchukua, historia ya watu weusi namna gani. Maana kipindi ambacho kimepita niliongea zaidi sana bila kuingia katika maandiko, na kwa muda huu aidha kwenye kipindi hiki nitachukua muda wa kwenda kabisa ndani ya maandiko kuonyesha ni namna gani hao wazungu walivyoingia barani Afrika, kuonyesha jinsi maandiko yanavyosema, jinsi walivyochukua hayo maandiko yaliyoandikwa na manabii weusi wakaanza kuyasoma, jinsi walivyoongea kuhusiana na hayo maandiko, jinsi walivyostaajabu kuona mambo ambayo yameandikwa katika unabii. Yote tutaenda kuwaonyesha na namna walivyobadilisha na wakaleta mafundisho mengine. Hayo yote wapendwa wasikilizaji, tutaenda kuyaona hapa, na natanguliza kuambia kwamba Kristo alikuwa ni mweusi. Kwa wale ambao watachomwa moyo na kusema kwamba Kristo awe mweusi awe mzungu, natanguliza kusema, wanasema kwamba haina umuhimu. Nawaambia nyinyi nyote mnaongea hivyo maana hamna Roho wa Bwana ndani yenu, maana hampendi Mungu. Maana Mwenyezi Mungu wakati alipomuumba mtu alimuumba na rangi, na wakati anapompa mtu rangi anajua kwa nini anampatia mtu rangi. Kwa hiyo wewe ni mwanadamu kama mimi, wewe ni nani wa kumswali Mwenyezi Mungu maswali na kusema kwamba rangi haina muhimu, wakati Mwenyezi Mungu alipoumba kila kitu alisema kwamba ameona kila kitu ni chema. Sasa wewe ni nani wa kusema kwamba rangi haina umuhimu? Kwa hiyo natanguliza kuambia kwamba muache mambo kama hayo. Kwa hiyo tutaingia kwenye maandiko ili kwenda kuwaonyesha kweli kweli hiyo rangi ya Kristo. Kristo alikuwa nani, na jinsi nilivyowaambia kwamba taifa la Mungu ni la watu weusi na warisi hivyo hivyo ni weusi. Kwa hiyo nitaenda kuwaonyesha, sitaongea zaidi leo Kwa hiyo nawaombeni nyinyi nyote ndugu zangu, chukueni kalamu, chukueni hata karatasi, andikeni maandiko aidha ya maandiko yote ambayo nitakayoyatoa, ili baadaye mnaweza mkayachunguza tena vizuri, ili mpate kuelewa na kuchunguza ikiwa haya ninayoyaongea kweli yanatoka kwa Baba aidha hapana. Na kabla hatujaingia kwenye maandiko, nitawapatia historia fupi kidogo kuhusiana na hao wanaojiita Wayahudi. Hao wanaojiita Wayahudi walichukua historia ya mtu mweusi, maana ni wenyewe ndio waliokuwa wa kwanza kabla ya hao wazungu wengine kufika pale barani Afrika. Walifika pale wakachukua historia ya mtu mweusi. Hiyo historia ambayo walichukua, baada ya kuichukua hiyo historia, wakaenda kutengeneza kitabu kinachoitwa Torati, aidha sheria, wakaenda kutengeneza. Na baadaye, kwa sababu nimewaambia kwamba ni historia fupi ambayo nitasema, baadaye wazungu nao wakashuka. Baada ya wenyewe kushuka, nao pia wakachukua maandiko hayo hayo ambayo yamepatikana yaliyokuwa barani Afrika, Afrika ya watu weusi, Afrika ya kale, wakachukua kumradhi, wakachukua maandiko pia wakaenda kubadilisha, wakaleta kitu ambacho za kitabu kinachoitwa kitabu ambacho kinaitwa Agano Jipya. Aidha wanaita hiyo ni Injili. Sasa kwa hao wazungu, aidha wale wanaojiita Waarabu, aidha tuseme wao wanaojiita Wayahudi tuseme, mnaweza mkawaona barabarani katika nchi zingine zingine wanavaa makofia nyeusi na nywele ndefu huku hivyo. Ukiona watu jua kwamba ni wenyewe hao waliochukua historia ya watu ambao ni watu wa Mungu. Hao watu wanajidai na kusema kwamba historia yote ni ya kwao, na kwamba baada ya kubadilisha kila kitu, wapendwa, walileta majina mbalimbali wanaosema kwamba hao wakina Musa, wa Abrahamu, wa Isaka, wa Yakobo. Haya yote majina ambayo tunaongea hapa kwa siku ya leo sio majina ambayo babu zetu walizokuwa nazo, hapana. Walikuwa wakiitwa kwa majina mengine, lakini hayo majina ambayo wanaleta Yakobo, Isaka, Ibrahimu, haya yote ni majina ambayo wameleta wenyewe. Hayo ni majina ambayo wamepanga wakabadilisha, na lengo la kubadilisha yoyote tutayaona katika hiki kipindi, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo wazungu nao waliingia, na wakati walipoingia waliingia katika kile kipindi cha utawala wa Kirumi, ndipo wakaingia barani Afrika, wakachukua historia ya mtu mweusi wakaenda kufanya kuwa historia yao, na baadaye wakaunda Kristo ambaye naweza nikawaonyesha Kristo ambao wameunda. Wapendwa wasikilizaji, nimetayarisha kwenye kompyuta hapa, unaweza mkamuona. Angalia, ndio huyu ndio Kristo ambao wameunda, Kristo ambaye ni wa marangi, ni tofauti tofauti. Angalia, huyu ndio Kristo ambao wametuundia huu, wameunda kwamba huyu ndio mwana wa Mungu, na huyu ndio alishuka tena, huyu ndio alishuka. Angalia nywele ndefu, ndio huyu mzungu, kwamba alikuwa mbinguni, alikuwa Mungu, akashuka akachukua mwili wa mwanadamu. Mungu ambaye ameumba sisi akachukua mwili wa mwanadamu, akapigwa mafimbo, akawekwa kwenye msalaba kama gisi wanavyosema, akaanza kulia kwenye Goligota huko Getsemani kwamba Baba umeniacha na vingine. Huyu ndio Yesu ambaye wametuletea mzungu. Na sisi weusi wakati tunapoomba Mwenyezi Mungu, hata tunapoomba Kristo, kwa sababu weusi wanaomba Kristo, hawaombi Mungu. Wanamuomba huyu kwa sababu wanasema kwamba yeye tena ndio Mungu, yaani Utatu Mtakatifu. Yaani ukimwona huyu ndio unamuona Mungu Baba, tena na Roho Mtakatifu ndio mwenyewe huyu ambaye ameshuka mwenyewe. Kwa hiyo wanapoomba tayari wanaona hii picha inakuja. Wengine watasema kwamba mimi sijali, hiyo ni picha tu, ni filamu, lakini nawaambia nyote ambao mnaomba, hii picha inatoka, inakuja. Maana hicho ndio kitu ambacho walitufunza kuonyesha kwamba Kristo alikuwa mzungu, lakini huo ni uongo mtupu. Na mimi nitaenda kudhibitisha ndani ya maandiko, sitaenda sehemu zingine, aidha tufikirie hapa ndani ya maandiko nitaenda kuonyesha kwamba Kristo ambaye ni Kristo wa kweli Mnazareti alikuwa ni mweusi. Japokuwa majina yote ya Nazareti na vingine wamebadilisha, lakini hiyo ni miji ambayo ilikuwa nyumbani kwetu, ilikuwa na ipo, lakini ilibomolewa.
Na hayo majina ya Nazareti na vingine wenyewe wamekuja kubadilisha, ilikuwa ikiitwa majina mengine tofauti na hayo ambao wamekuja kupachika pachika ili tupate kuyasahau yote ambayo yametokea. Baada ya wazungu hawa Occidentaux kutoka kumaliza kila kitu, kukaingia sasa baada ya miaka 600 Waarabu nao wakaingia barani Afrika. Walipoingia barani Afrika nao pia wakabadilisha historia, wakachukua mambo yote ya kiroho ya mtu mweusi, wakabadilisha, wakaja kuunda kitabu wanachokiita Korani. Na hiyo Korani wanadai na kusema kwamba hiyo Korani ni kitabu ambacho kimetoka mbinguni kikashuka, wakapokea wakati wote. Ni uongo mtupu, sio kweli. Kwa hiyo tunapochunguza tunakuja kuona kwamba kila taifa lilishuka barani Afrika kwa ajili ya kuleta kile ambacho wanachoamini wenyewe. Wayahudi wa uongo wameshuka wakaleta Torati. Hawa wengine wazungu wa huku Ulaya wakashuka wakaleta Injili. Waarabu nao baadaye wakashuka wakaleta Korani. Yaani sasa mweusi alienda wapi, alishuka wapi, alipanda wapi ili na yeye alete na nini? Nini maandiko yako wapi? Maandiko ya mtu mweusi yako wapi? Iko sehemu gani? Yanapatikana sehemu gani? Tunaweza tukayasoma wapi? Kitabu cha mtu mweusi kiko wapi? Lakini siri ni kwamba wote hawa wamekuja kukopi historia ya mtu mweusi ambaye ilikuwa awali hapo, wakaenda kukopi hiyo hiyo, kila watu wakaikopi na kuibadilisha kwa maslahi yao binafsi. Hichi ndio kitu ambacho mnatakiwa kukijua. Kwa hiyo tunaposikia Torati tujue kwamba ni Wayahudi, tunaposikia Injili tujue ni wazungu, na tunaposikia Korani tujue kwamba hao ni Waarabu. Hivyo ndivyo historia ilivyokuwa. Na nikupenda kuonyesha kwamba ili wabadilishe historia ambayo ilikuwa historia ya kweli iliyokuwa ya watu weusi, walijitahidi kwa sababu wanajua kwamba hapo awali kabla wenyewe hawajaingia, mweusi alikuwa akimwabudu Mungu wa kweli, alikuwa akimwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Walikuwa watu waliokuwa wakitembea katika uoga wa Mwenyezi Mungu. Sio hii historia mnayoambiwa kwamba labda mweusi alikuwa akiabudu miungu mingine, alikuwa sijui akilalalala akitembea kwenye miti kama makaka. Hapana, hiyo ni historia ya uongo. Wanakuja kuwaonyesha manyumba za nyumba ambazo walikuwa wakiishi watu weusi kwamba ni sijui manyasi manyasi wanajenga. Hayo yote ambayo wanakuja kutuambia ni mambo ambayo yamepitika sasa na kujengwa baada ya wenyewe kubomoa na kuingia barani Afrika na kuchukua kila kitu na kutuweka katika utumwa. Njoo hapo sasa ndio watu wakaanza kujenga manyumba kama haya. Lakini kabla ya wenyewe kuingia, kulikuwa mafalme na falme za kutetemesha ulimwengu, za nguvu ya ajabu. Kulikuwa falme za ajabu, madinasti, mapale royal. Yaani nakwambia mpendwa msikilizaji, ni kitu ambacho hauwezi ukajua. Lazima Mungu akupeleke nyuma, akuonyeshe mambo yaliyokuwa, utaamini kwamba Afrika hapana. Waafrika walikuwa na ujuzi wa namna ya sijui nilinganishe. Hakuna ujuzi, hakuna teknolojia ambayo mnayoona wazungu nayo kwa muda huu ambayo inaweza ikapita teknolojia ambayo ilikuwa hapo awali. Ninaposema hivi wengi watabishi imani, nani kakwambia? Haiwezekani, maana wazungu wana, nakwambia ndugu yangu, ni kitu ambacho hauwezi ukamini. Na ndio maana Sulemani amekwambia hakuna jipya chini ya jua, maana kila kitu ambacho unachokiona kilikuwepo, na kilikuwepo wapi? Awali. Lakini wakati ule kilikuwa kikiitwa kwa jina lingine na wakati huu kinaitwa kwa jina lingine, lakini hakuna jipya chini ya hili jua ambalo tuko nalo hapa. Kwa hiyo hawa Wayahudi ndivyo walivyochukua maandiko matakatifu kutoka Mesopotamia ya watu weusi, kwa sababu Mesopotamia ni barani Afrika. Hilo inadhibitika kabisa hata kwenye ramani zao na vingine inajulikana, na ndani ya Biblia pia inajulikana kwamba ilikuwa ni barani Afrika. Walichukua hiyo wakaenda wapi? Wakajielekeza hadi Misri. Walienda na Waarabu hadi Misri. Kitu gani ambacho walichokifanya huko Misri? Walipofika Misri, walienda kwenye biblioteki ambayo inaitwa Alexandria. Hiyo biblioteki Alexandria kulikuwa historia za kutosha sana sana tena sana za watu weusi. Sio historia ya watu weusi haikuanzia Misri, hapana. Ilianza katikati mwa nchi, katikati mwa bara la Afrika.
Walipoenda huko, baada ya kutoka huko Mesopotamia, wakaenda hadi Misri, wakapanda, maana ilikuwa chini, wakapanda hadi Misri. Walipofika Misri, wakaenda kwenye biblioteki ya Alexandria, wakachukua historia iliyokuwa mle ya kiroho ya mtu mweusi, kila kitu wakaandika, wakaandika, wakakopi, wakafanya vingine, na baadaye wakaunguza ile biblioteki ya Alexandria. Sasa nakuuliza, kwa nini waliunguza hiyo biblioteki? Kwa nini waliunguza hiyo biblioteki ya Alexandria? Kwa sababu hawapendi baadaye historia ikuje ikagundulika. Na kitu kingine ambacho walikifanya ni nini? Walipofika ile sehemu ambapo kunapatikana zile picha, aidha tuseme zile sanamu za masphinx, sijui sphinx, nitawaonyesha sphinx ambazo zilikuwa pale, walivunja pua. Hizi pua walizivunja, maana watu wasitambue kwamba ni weusi waliofanya hivyo. Angalia hii pua imevunjwa. Tunapopanda kidogo, pua ingine hii imevunjwa. Unapopanda hivyo hivyo, unaona pua hakuna. Sasa wameacha pua sasa hapa, maana unaona mwili umebadilika, eh? Wameshabadilisha kwamba ni ya kwao sasa, ndio wamebadilisha kila kitu, lakini sio kweli. Unaona wameanza kubadilisha sasa rangi, kila kitu, kwamba ni wenyewe ndio walifanya hivyo, na wakaacha na pua, wameacha kila kitu kwa sababu wanajiona kwamba ni wenyewe. Wapendwa, hivyo ndivyo historia inavyoangalia. Pua zinavunjwa, maana mweusi unaweza ukamtambua kwa pua hata kama amesha fariki, sijui ile picha yake na vingine, sijui ile mifupa ambayo inabaki na vingine, unaweza ukamjua tu kiurahisi. Walivunja hivyo kwa lengo ya nini? Kwa sababu huyu alikuwa ni nani? Ni Napoleon. Napoleon ndio walienda huko na nani na kundi la Waarabu, wakaenda huko wakaanza kuvunja hayo mambo na wakaunguza hiyo biblioteki ya Alexandria iliyokuwa maandiko, iliyokuwa historia ya kutosha sana ya mtu mweusi. Wajiulize kwa nini wanafanya hivyo vyote, kwa ajili ya ukweli usijulikane. Lakini kupitia Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ukweli utaenda kuwekwa wazi. Hayo yote walioyafanya hayana maana, maana Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hiyo wapendwa, mnajua kwamba hiyo ndio historia fupi ya hao watu jinsi walivyoingia wakaleta miungu ya ajabu. Na kwa hiyo sisi sasa weusi kwa muda huu wanaendelea kusema kwamba wanaabudu Mungu, lakini nakwambia kwamba Mungu mnayeabudu sio Mungu wa kweli. Wakristo wale wanaojiita Wakristo wa siku ya leo na dini zingine zote, sijui Waislamu na vingine, nyote mnaabudu ni mashetani ndio mnaoabudu, au muabudu Mungu wa kweli. Hii nawaambia ni ukweli, maana waliowaletea hayo mambo yote hawakuleta Mungu wa kweli. Walileta manabii wao wenyewe, waliwaletea miungu mingine ambao walikuwa wanaabudu wao wenyewe na wazazi wao. Kwa hiyo sio Mungu. Hao wote wakina sijui wa Abrahamu, wa Musa, wengine ni miungu yao, aidha ni manabii wao wenyewe, sio wetu sisi. Maana wetu hawakuitwa kwa jina kama Abrahamu, aidha Musa, Jacques, Jacob, je sais pas quoi, Jésus, Masauvé na vingine, wanasema watu wanasema hivyo. Hakuna jambo kama hilo. Kwa hiyo mambo yote ambayo nimeanza kuongea kuanzia mwanzo hadi muda huu ulikuwa ni utangulizi. Kwa hiyo tunaingia sasa kwenye gogwa lenyewe la ujumbe wa siku ya leo. Mafundisho sasa yanaanza, mafundisho sasa yanakolea. Ndio maana nakukaribisha dada, nakukaribisha kaka, mama, baba, karibuni, tulieni vizuri, msikilize hii historia, msikilize unabii wa mafundisho yenu nyinyi weusi, ambao wazungu walikuja kubadilisha, ambao wazungu walichukua kwamba ni ya kwao. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu, wapendwa, itakuwa vigumu kuelewa, maana ni Roho Mtakatifu ndiye anayefungua, ndiye anayefungulia watu maandiko. Hatuwezi tukayajua, hatuwezi tukayasema hapa bila Roho Mtakatifu. Kwa hiyo namomba Mwenyezi Mungu azidi kutuangazia na mimi na nyinyi ambapo nasikiliza Roho wake, ili mupate kuelewa maandiko. Maana Kristo amesema, aliwaambia wanafunzi kwamba aliwafungua akili ili wapate kuelewa maandiko. Maana isipokuwa kufunguliwa akili hatuwezi tukaelewa chochote, tunaweza tukasoma bila chochote. Kwa hiyo naamini kwamba Roho yuko pamoja nasi sote ili tuende kupata kuelewa maandiko. Na ndio maana wapeleka kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 1 hadi 2. Maombolezo 5:1-2 ambayo inasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame aibu yetu. Mimi nasimama kwanza hapa. Huyu anayeomboleza hapa katika kitabu hiki cha Maombolezo, huyu ni Yeremia.
Yeremia anaomboleza, anasema kwamba Baba, uangalie, ukumbuke mambo ambayo yametupata sisi, na lazima tujiulize ni kitu gani ambacho kimewapata, na hao waliopatwa na hayo mambo ni wa akina nani? Nimeanza kukuambia kwamba mada ya leo ni kuambia kwamba Kristo ni mweusi. Alikuwa mweusi na yuko mweusi. Manabii wote walikuwa weusi. Kwa hiyo Yeremia ambaye anaomboleza hapa, yeye mwenyewe ni mweusi. Tutaenda kuyachunguza na nitaenda kudhibitisha ndani ya maandiko ambayo yapo hapo hapo. Wenyewe waligusa, wakapeleka, wakabadilisha, lakini kuna mengine ambayo hawakugusa, hawakubadilisha. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha baadaye kwenye maandiko kwamba kweli kweli Yeremia naye pia alikuwa ni mweusi. Kristo wa Nazareti, si Kristo anaitwa wa Nazareti, alikuwa mweusi. Kwa hiyo Yeremia anaomboleza. Yeremia anaomboleza kwa Bwana akisema kwamba Baba, ukumbuke yale ambayo yaliyotupata. Kuna mambo ambayo yamewapata, lazima tuangalie ni kitu gani ambacho kimewapata. Na hapo chini akasema urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Kwa hiyo Yeremia analia kusema, kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba Baba, uangalie namna gani urithi wetu ulivyochukuliwa. Sasa huu urithi wenu umechukuliwa na wakina nani? Na nyumba zenu zimechukuliwa na makafiri. Hapo anaposema makafiri sio wa kimwili zaidi, bali ni makafiri ambao ni wa kiroho, watu wasiomjua Mwenyezi Mungu. Na hao watu, hiyo taifa, aidha hilo taifa lisilomjua Mwenyezi Mungu ni taifa lipi? Kwa hiyo hayo yote tutaenda kuiangalia katika mafundisho hayo. Kwa hiyo baada ya wazungu kufika barani Afrika, walichukua, waliangalia, walisoma maandiko, walisoma unabii. Na baada ya kusoma unabii walianza kutetemeka. Hii nakwambia, walishangaa kusoma jinsi walivyosoma unabii uliomo ndani ya kitabu cha unabii. Walishangaa, waliulizana, imekuwaje? Haiwezekani. Kwa hiyo walisemezana, wakasema hapana, haiwezekani, lazima tubadilishe historia, maana hawa ni watu weusi. Wanaweza kuwa na akili ya namna gani? Wanaweza kuwa namna gani Mungu awe wao? Hayo mambo yalianza kuwaumiza mapema kabla ya kila kitu akijaendelea. Mweusi hajafanya chochote, mweusi hajatusi mtu, mweusi hajamuita mtu kuja uangalie, aweza kuja ututembelee. Hakuna, wenyewe wameenda, wamefanya safari kutoka huku wakajielekeza huko, lakini kitu ambacho walienda kutupelekea kule ni kitu cha kushangaza. Haya yote tutaenda kuyaona. Kwa hiyo kama jinsi nilivyowaambia, tumesoma kitabu cha Maombolezo. Hapa Yeremia anaomboleza. Anaomboleza kusema kwamba urithi wao umenyang'anywa, na lazima kuna watu ambao wamenyang'anya huo urithi. Sasa tutaenda sasa kuangalia hao watu ambao wamenyang'anywa huo urithi ni wa akina nani? Sura yao aiza rangi zao ni zipi? Huyo Kristo alikuwa na rangi ipi? Manabii walikuwa na rangi gani? Kristo kama jinsi nilivyosema, hao watu wote walikuwa na rangi ipi? Ndio maana naanza kuwatanguliza kuambia kwamba tuko hapo hapo kwenye kitabu cha Maombolezo. Sasa sura yake ya 4 tunarudi kwenye sura ya 4, tunaanza kwenye mstari wa 2 ili mwende kuelewa vizuri. Mpendwa, acha nipunguze kwanza speed ili tuingie kwenye mafundisho mpate kuelewa. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 2 ambayo inatuambia hivi: wana wa Sayuni, nasimama kwanza. Napenda kuambia kwamba historia kama jinsi nilivyokuambia kuanzia mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya watu weusi. Na haya mambo ninayokusomea, ninayosoma yalitendeka barani Afrika. Na tutaenda kuyadhibitisha kupitia maandiko. Maombolezo 4:2 inaanza kutuambia wana wa Sayuni. Na hao wana wa Sayuni wa kina nani? Sayuni ni nini? Sayuni tunajua kwamba ni jina lingine ambalo Yerusalemu liliitwa wakati wa zamani. Yerusalemu iliwahi kuitwa Sayuni. Hiyo Sayuni. Na tunajua kwamba kuna mlima Sayuni. Ni kwa sababu ni hapo hapo Yerusalemu. Kwa hiyo wanaposema Usayuni, aidha wana wa Sayuni ni wana wa Yerusalemu, ni wana wa taifa la Mungu tuseme. Kwa hiyo hakuja kuwa tofauti zaidi sana. Ni hilo hilo, ijapokuwa wanabadilisha kila wakati, Sayuni yao inaitwa hivi na vingine, lakini ni hapo hapo Israeli. Na Israeli ni barani Afrika. Naanza nadhibitisha, sina wasiwasi na sina woga, nasema kama gisi ilivyo. Yeah. Wana wa Sayuni wenye thamani walinganao Na dhahabu safi. Wanachukua vijana, wanachukua watu wa Sayuni, hao watu wa Yerusalemu, wanawalinganisha na nini? Wanawalinganisha na dhahabu, ambayo dhahabu iliyo safi ndio wanachukua wana wa Israeli, wanachukuliwa kama vile watu kama dhahabu safi. Ni wanalinganisha ni namna gani wanavyolinganisha? Hapa tunaposoma, wapendwa wasikilizaji, hapa tunasoma ni matendo. Ni matendo ya Wazayuni, tuseme matendo ya wana wa Sayuni yalivyokuwa, mwenendo wao ulivyokuwa, walivyokuwa wakiwa na wengine, walivyokuwa. Wapendwa wasikilizaji, ndio haya mambo ambayo wanaonyesha matendo, namna ya kuongea, namna ya kukaribisha watu, kila aina yote ile ambayo inampasa mtu ambaye anatembea na Mwenyezi Mungu hawe nayo. Hii ndiyo maandiko ambayo yanasema kuhusiana na wana wa Sayuni walivyokuwa. Wana wa Sayuni wenye thamani walinganao na dhahabu safi, jinsi wanavyodhaniwa kuwa vyombo vya udongo. Tunafikia kwanza hapo, tunasimama, tunaenda kwenye tafsiri ya Kifaransa kwa sababu nitatumia tafsiri za Kifaransa za kutosha. Bible Segond 21 2007. Bible Segond 21 2007. Les fils de Sion, les fils de Sion étaient précieux, leur valeur était égale à celle de l'or fin. Point. Comment les voilà considérés comme des vases de terre faits par les mains du potier. Ndivyo anavyotuambia kwamba les fils de Sion, wana wa Sayuni, wana wa Sayuni. Na Sayuni ni Yerusalemu. Ni Sayuni ni mji, aidha ni jina ambalo Yerusalemu iliitwa awali kabla haijakuwa Yerusalemu. Sayuni, mlima Sayuni. Sayuni inameremeta, inapambwa maua. Mlima Sayuni. Musikilize kwanza vizuri na mchukulie hiki ninachokiongea hapa. Sasa hapa wanatuambia, wanatuonyesha na wanaendelea kuonyesha namna gani hao watu wa Sayuni walivyokuwa. Walikuwa na tabia ya namna gani? Walikuwa na matendo yapi? Yaani matendo yao yalikuwa ya namna gani? Walikuwa wakiishi na watu namna gani? Ndio maana tunaendelea kusoma tena Maombolezo. Huyo huyo Maombolezo 4, tunashuka sasa kwenye mstari wa 7 ambao unasema, mstari wa 7 unasema hivi wa Maombolezo 4:7 kwamba wakuu wake walikuwa safi kuliko theluji. Wakuu wake walikuwa safi kuliko theluji. Katika tafsiri ya Kifaransa King James 2006, King James 2006 wanasema c'est Nazaréen, c'est Nazaréen. Nazaréen ni wakina nani? Ni watu wa Nazareti. C'est Nazaréen. Kwa hiyo hawa Sayuni wanaitwa tena ni Wanazareti kwa sababu ni wenyewe tu, ni wenyewe les Nazaréens. Les Nazaréens, ces Nazaréens étaient plus purs que la neige. Wanaposema kwamba walikuwa weupe kama kuzidi hata theluji, haijamaanisha kwamba weupe wao ulikuwa ni mwili, kwamba mwili wao ulikuwa mweupe kuliko hata theluji. Hakuna mwanadamu hapa chini ya jua aliye kama theluji aweza kuzidi theluji. Haya yalikuwa ni matendo yao mazuri yalivyokuwa, jinsi walivyokuwa wakiishi na amani na furaha kwao. Yani nakwambia ilikuwa ni hatari. Ikiwa unapata picha hizo unaonyeshwa namna gani Afrika ilivyokuwa hapo awali, hauwezi ukaamini. Walikuwa watu ambao walikuwa wanaishi mu harmony, furaha tu, kucheza, kuimba, kupiga ngoma. Hayo ndio yalikuwa maisha ya watu ya Waafrika, kumjua Mungu wa kweli, kutembea katika uoga. Walikuwa, maandiko yanathibitisha kwamba walikuwa safi kuliko hata theluji. Huu usafi sio wa mwili, usafi ni wa moyo. Nafsi zao, jinsi walivyokuwa, walikuwa wanamjua Mungu wa kweli, walikuwa wakimuomba, walikuwa wakimwabudu usiku na mchana, walikuwa hawana tatizo na mtu yeyote, walikuwa vizuri. Sasa kwa nini wanasema Wanazareti? Wanazareti kwa sababu walikuwa wakiishi katika nchi, aidha katika mji wa Nazareti. Na sisi sote tunajua kwamba Kristo anaitwa Kristo wa Nazareti. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hao wa Nazareti walikuwa namna gani. Hao wa Nazareti wanawaambia kwamba walikuwa weupe kuliko hata theluji. Yaani narudilia kusema kwamba huu weupe wa kuliko hata theluji sio wa rangi.
bali ni matendo yao ambao waliokuwa nayo yalikuwa mazuri zaidi. Walishindwa hata namna gani wanaweza wakatumia neno fulani ili kuonyesha ukuu aidha ubora wa matendo wa wana wa Sayuni. Walishindwa wataongea namna gani. Na ili kudhibitisha kwamba kweli kweli kwamba sio rangi hii ambayo inalinganishwa na theluji, tutashuka baadaye tutajua kweli kweli ikiwa ni kweli aidha si kweli. Kwa hiyo walikuwa weupe kuliko maziwa, tena wanavyoendelea walikuwa weupe kuliko maziwa. Haya yote ni matendo, ni hali ya maisha. Walikuwa wekundu kuliko marijani. Wanaposema kwamba walikuwa wekundu, sio kwamba ngozi yao ilikuwa nyekundu, ni matendo tu. Na umbo lao kama yakuti samawi. Hapo wanasimama wanamaliza namna gani walivyokuwa safi katika mwenendo, katika matendo yao. Sasa Wanazareti tayari tumewajua, tumewaona namna gani walivyo. Sasa tuangalie rangi ya Wanazareti, walikuwa na rangi ipi? Ili kupenda kuonyesha kwamba haya yote ambayo tumesoma sio kwamba ni tayari yalikuwa ilikuwa ni rangi ambayo waliokuwa nayo, hapana, bali yalikuwa matendo. Maana tatizo ni kwamba waliotafsiri ni wazungu, lakini walitafsiri kimwili. Lakini napenda kuonyesha na Roho Mtakatifu anapenda kuonyesha kwamba haya yote ambayo tumeyasoma kuhusu kwamba walikuwa weupe kuliko hata theluji, yani ikiwa ni weupe kuliko hata theluji, yani, hakuna mwanadamu ambaye yuko mweupe humu kama aweza kuzidi hata wazungu wenyewe tunaita wazungu, lakini sio weupe kama theluji, aweza kuzidi theluji, sio hivyo. Ilikuwa ni matendo yao. Sasa ili kudhibitisha kwamba yalikuwa matendo, yalikuwa sura, aidha rangi yenyewe ambayo walikuwa nayo, tunashuka kwenye Maombolezo 4:8. Tuende sasa kuona sasa rangi ya Wanazareti, rangi ambayo ni ya Wanazareti, wana rangi ipi? Maombolezo 4:8 nasema sura zao ni nyeusi kuliko makaa. Oh. Sura zao ni nyeusi kuliko makaa. Sura za Wanazareti, Wanasayuni ni nyeusi kuliko makaa. Na Kristo anasema kwamba Kristo alikuwa Mnazareti. Sasa ikiwa Kristo alikuwa Mnazareti, yaani sura yake naye pia ilikuwa nyeusi kuliko hata makaa. Waseme hata kuliko makaa, hata zaidi ya makaa, hakuna shida, lakini wanapenda kutuonyesha kwamba walikuwa weusi. Mnaona sasa, wapendwa wasikilizaji, hapa hatuwezi tukaenda mbali tukokotane aidha vingine kusema kwamba oh, rangi si muhimu na vingine, hapana. Huyu anayeomboleza hapa ni nani? Alikuwa ni Yeremia. Na Yeremia anaomboleza na anaongea namna gisi walivyokuwa. Anakuambia sura zao za wakina nani? Za hao Wanazareti, Wanasayuni, zilikuwa ni nyeusi kuliko makaa. Aidha zilikuwa nyeusi kama makaa, ndivyo wanavyopenda kusema. Na kuna tafsiri zingine ambazo utakuta wanabadilisha, wanasema kwamba sura zao zimegeuka kuwa nyeusi. Ndio unashangaa kwa ajili ya kupenda tu kuharibu sifa, aweza kuharibu na kuonyesha kwamba rangi nyeusi si nzuri. Wanakuja kusema kwamba rangi zao, aidha sura yao inageuka kuwa nyeusi. Mzungu hata awe mzungu wa namna gani hawezi akageuka kuwa mweusi, hata kuwe nini. Hata awe kwenye jua kila siku hawezi kuwa mweusi. Hii ngozi hawezi akaipata, ndugu yangu. Kwa hiyo wanapobadilisha, aidha wanaposoma kwamba walikuwa kama mweusi, ujue hiyo ni tafsiri ambayo inapenda tu kuleta ule uhasama, aweza kuleta ule ubaguzi wa kuonyesha kwamba rangi nyeusi haistahili. Lakini wanakuambia kwamba sura za Wanazareti ni nyeusi kuliko makaa. Maombolezo 4:8. Soma katika tafsiri yoyote ile ambayo unaweza ukasoma, Kifaransa, Kiingereza, labda tafsiri zingine wanaendelea kubadilisha badilisha tofauti tofauti. Kwa hiyo Kristo ambaye alikuwa ni Mnazareti alikuwa na sura nyeusi, alikuwa mweusi. Nafikiri hilo hatuwezi tukabishana tena, japokuwa kuna maandiko mengine ambayo yanaonyesha kweli kweli kwamba Kristo alikuwa mweusi, lakini hata hili linakuonyesha kweli kwamba Kristo alikuwa ni mweusi. Hata kwenye tafsiri zingine za nyingine ya zingine mbili za Kifaransa, Bible Parole de Vie, nasema, mais maintenant leur visage, mais maintenant leur visage, visage de, yani sura, aiza sura yao, mais maintenant leur visage est plus noir que le charbon. Yani Yaani sura zao ni nyeusi kuliko hata makaa. Hakuna shida hiyo, kuliko hata makaa ni tusi, ikiwa mjua walikuwa wanatutusi tu kuonyesha maana haikuwa inawafurahisha. Walikuwa wanaumwa wazungu, waliumwa. Na ndio maana wanaandika hapa kuliko hata makaa. Ikiwa tuko weusi kuliko hata makaa, sijui sasa utakuwa weusi, utakuwa weusi wa namna gani? Mtu anaweza kuwa mweusi kama makaa. Yeah. Lakini zaidi ya makaa, kuliko hata makaa, hakuna shida, lakini weusi sio. Tumeelewana kwamba hata mkifaransa tafsiri zingine nasema, hata King James 2016 inasema leur visage est plus noir que du charbon. Kwa hiyo hata wenyewe wanathibitisha kwamba hawa Wanazareti, hawa Wanasayuni walikuwa weusi kabisa sura zao. Kwa hiyo ndio ni maana nimewaambia yale yote ambayo tumesoma hapo mbele kusema kwamba walikuwa wekundu, walikuwa weupe kuliko theluji, yalikuwa ni ulikuwa mfano wa nini? Wa matendo, yani kuwaonyesha namna gani matendo yao yalivyokuwa. Hapa wanathibitisha kusema kwamba sura zao, sura sasa. Ikiwa mtu ana sura ambayo ni nyeusi kama makaa, kiwiliwili kingine hakiwezi kuwa na rangi nyekundu, kwa sababu walisema sehemu nyekundu. Sehemu zingine tena kuwa nyeupe kama vile theluji, hapana. Kwa hiyo kwa kupenda kuelewa tu ufunuo huu ni kwamba wanaposema kwamba walikuwa weupe kuliko hata theluji ni kutokana na matendo yao waliokuwa nayo mazuri. Na wanaposema kwamba ni nyekundu ni matendo tu, sio mwili, ni matendo tu jinsi yalivyokuwa. Na wanaposema kwamba sura zao ni nyeusi kuliko makaa, hiyo inaeleweka ni sura tu, ni umbo, eza ni ngozi. Ngozi yao ni nyeusi kuliko hata makaa. Kwa hiyo wale wote ambao wanasema kwamba oh, hakuna ndani ya Biblia nini na vingine, na ikiwa wana Sayuni walikuwa weusi au Wanazareti walikuwa weusi, sasa kabila la wana 12 walikuwa wanani? Si walikuwa tu weusi? Wakati napowaambia kwamba hii ni historia yetu ambao wamechukua, wamependa kubadilisha ni ya kwetu, wengi wanakataa, wengi wanashangaa, wengi wanasema kwamba oh, wanapenda kujipendekeza, wanapenda kuchukua historia ya watu wengine. Hapana, hata nyinyi wenyewe mnaona wanathibitisha kwamba kweli kweli walikuwa ni weusi. Kwa hiyo Kristo alikuwa mweusi, Wanazareti, Kristo alikuwa Mnazareti, Kristo wa Nazareti, na Wanazareti wanaambiwa hapa kwamba walikuwa na sura nyeusi. Kwa hiyo Kristo alikuwa ni mweusi. Manabii wote walikuwa weusi. Kabila zote 12 za wana wa Israeli walikuwa weusi. Kwa hiyo hatuwezi tukabishana kwa hilo. Sasa wanaendelea kusema nyuso zao ni nyeusi kuliko makaa, hawajulikani katika njia kuu, ngozi yao yagandamana na mifupa yao imekauka, imekuwa kama mti. Yaani matusi wanaendelea kushusha nyuma. Lakini haina shida. Wanaposema kwamba hawajulikani, kwa nini hawajulikani katika njia? Kwa nini hawajulikani? Maana hao wazungu hawakujali. Hata wanajua kwamba sisi ni taifa la Mungu, wanajua weusi ni wana wa Mungu, lakini hilo aliwahusu zaidi. Kwao ni ile njama ya kupenda kuwaharibu, ile njama ya kupenda kuwaonyesha kwamba hawastahili hiyo rangi, hatuipendi. Hicho ndio kitu ambacho kinatokea, na kimetokea wakati gani? Ni wakati ambapo shetani mwenyewe, maana uadui ulianza kati ya shetani, wakati Mwenyezi Mungu aliposema nitaweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Hapo ndipo uadui ulipoanza kuingia. Na baada ya kuanza kutafsiri hizi torati zao, waliongeza tena, waliingiza tena ubaguzi ndani. Walipokuja na Injili, waliingiza tena hivyo hivyo, waliendelea na ubaguzi. Ubaguzi wa kuanza wakati huu. Huu ubaguzi wa mtu mweusi kuonekana kwamba hana umuhimu, mweusi kwamba hastahili, sio ubaguzi ambao umeanza siku hizi, hapana. Ni vitu ambavyo ni vya awali, tangu awali. Na yametokea kwenye Mwanzo 3:15 wakati Mwenyezi Mungu alipomwambia nyoka kwamba nitaweka uadui kati yako wewe, kati uzao wako na uzao wa mwanamke. Kwa hiyo tayari tunakuja kuona kwamba kwa sababu walikuwa weusi wa Nazareti, wazungu hawakuwa wapenda hata yani walikuwa, ikiwa walikuwa wanapita barabarani hawakuwa wanawajua hata wakuwajali tuseme. Wanasema kwamba nani miili yao aiza ngozi ilikuwa ina banana kwa ngozi yao yakandamana na mifupa yao imekahuka, imekuwa kama mti. Hakuna shida. Hayo mambo ambayo wamesema kwa ajili ya wana wa Nazareti za Wasayuni waliyafanya pia kwa Kristo, ikiwa mjue ndugu zangu.
Waliyafanya tena kwa Kristo, hawakupenda Kristo. Maana wakati waliposoma unabii walijua kwamba kutakuja mkombozi. Walisoma kila kitu barani Afrika, wakajua kwamba atakuja mkombozi. Lakini kwao hawakutegemea zaidi sana kwamba mkombozi atakuja kwa weusi kutoka pale Sayuni. Hapana. Walifikiri tu huenda Mwenyezi Mungu aidha Mungu anaweza katuma mzungu aidha wengine. Hakuna. Na wakati walipotambua, walipokuja kuona kwamba hakukuwa mzungu, hakukuwa Mwarabu, hakukuwa au Wayahudi, alikuwa mweusi, ili wachoma. Na ndio maana hata unabii wa Isaya 52:14 inasema hivi: kama vile wengi wamtazamapo kwa mshangao, wakati walipomuona walianza kushangaa, walimshangaa. Sura yake ilikuwa imeharibika sana kuliko ya mwanadamu mwingine yeyote, na umbo lake lenye fahari kuliko lile la wanadamu wa binadamu. Na kumrazi, kuliko lile la wana wa binadamu. Kristo alikuwa mzuri, tena mzuri sana. Wanasema ijapo uzuri wake aliokuwa nao, ijapo umbo lake alilokuwa nalo, hawakumuona kwamba anafaa, hawakuona sura yake kwamba inafaa mbele yao. Walimuona kwamba hastahili tu. Hastahili tu. Sasa kwa nini? Kwa sababu uadui ulianza tangu awali. Hawapendi, hawawezi wakakubali kwamba mweusi awe mkuu wa ulimwengu, awe mkuu kuliko wenyewe. Haiwezekani. Na hiyo ndio chuki ambayo shetani pia alianza kugombana na Adamu. Maana alijua kwamba Adamu ndiye amepewa, tuseme kwamba alipewa ufalme, tuseme huu wa dunia. Yeye ndio alimwambia kwamba dunia hii ni ya kwako, nimekupatia udhibiti, ni ya kwako. Sasa hicho kilimuuma shetani. Na ndio maana tena alienda ili kuhakikisha kwamba analeta rangi zingine hapa ulimwenguni kwa kupitia Hawa ambaye ni Eve mwatu. Sijui kama tunaenda polepole, tuko vizuri wapendwa, namna gani mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo hawa wazungu walianza kuchukia hiyo rangi kabla hata Kristo hajaja. Maana wazee wetu, maana wakina Yeremia wote walikuwepo, lakini walikuwa wakiishi katika hali ya ajabu, hali ambayo wanaonekana kama vile sio watu. Na wenyewe walikuwepo hiyo wakati, wazungu walikuwepo. Tutaenda kusoma kila kitu ndani ya maandiko. Sasa Kristo alikuwa mweusi, hawakumjali hata na mwenyewe kama gisi walivyo, hawakujali hao wa Nazareti walio tulioona kwenye kitabu hicho cha Maombolezo 4:8. Kwa sababu hayo yote weusi wamepewa ni warisi wa dunia. Wao ndio wamepewa dunia kwa ajili wakae humo. Kwa sababu haikuwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu rangi zingine ziwepo. Isiwaumize ndugu zangu, huu ni ukweli, sio kwamba ni ubaguzi. Sina muda wa kuleta chuki kati ya rangi kwa rangi, lakini tuko hapa kwa ajili ya kuleta ule ukweli ambao ni ukweli halisi, ambao hauna hitilafu yoyote. Sina haja ya kujisifu, aweza kupeleka, aweza kusimamisha rangi yangu iwe juu kuliko rangi zingine. Hapana. Ikiwa Mungu alichukua kwamba wazungu ndio taifa lake, mimi ni nani wa kwenda kupinga? Sasa ikiwa amechagua weusi kuwa taifa lake, sasa wazungu ni wanani wa kwenda kubadilisha historia ya watu wengine? Sasa ni vitu ambavyo ni vya aibu, lakini nyinyi wa kwanza mnakuja kwamba wakati mtu anaposema ukweli huu mnamchukulia kama yeye ndio mbaguzi, yeye ndio anakuja kuchochea, wakati wenyewe waliochukua na kusema kwamba ni ya kwao hamuwachukulie hata chochote, mnaona ni kawaida tu. Sasa yule ambaye anatumwa anakuja kuambia kwamba hapana, historia ni hii, mnamuona, mnamchukulia kama yeye ndiye anayekuja kuharibu kila kitu. Hakuna. Sisi tunakuja hapa kwa ajili ya kuweka kila kitu nafasi yake. Hatuna tena kwenye kile kipindi cha kuambiwa kwamba semeni hivi, aidha fanyeni hivi, ilikuwa hivi. Hapa ni kuchunguza maandiko, na ndio maana Mezali inatuambia kwamba si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba Kristo alikuwa mweusi, wapendwa, walianza kubadilisha, walishambulia kila kitu, historia yake, majina, nafasi ambayo alizaliwa, walibadilisha kila kitu. Manabii wote ambao walikuwa ni weusi, majina yakabadilishwa. Lengo ilikuwa kwa ajili sisi tusipate kujua na kutambua historia yetu hapo baadaye. Unajua mzungu anaweza akafanya kitu, anaweza anza kutafuta kitu wakati huu, lakini matokeo yake anatarajia baada ya miaka 100 kwamba kuje matokeo.
Hata yeye hata kuwepo, lakini wengine ambao watakuja wataendeleza. Ndivyo wanavyofanya ili matokeo yaonekane. Kwa hiyo wakati walipoanza kubadilisha kila kitu, wale ambao waliokuwa pale walikuwa wakipingana na kusema, wengine labda walikuwa wanacheka kwamba angalia jinsi wanabadilisha na sisi ndio tunajua historia yetu mfano. Lakini hayo yote waliendelea kidogo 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 hadi wale wazee wetu walipofariki na wengine, na watu wengine wakaendelea kupewa rushwa na vingine wakaasi kila kitu. Hadi muda huu unapoongea kwamba hii historia ninayoongea ni ya kwetu nyumbani, wengine wananisikia kama vile ni, na wengine wanakuja kufinya kusikia na kutoka kusema kwamba nenda, huyu amepata wazimu. Lakini huu ndio ukweli, na hakuna ukweli mwingine ambao utapata tofauti na huu ambao nakwambia. Na ndio maana mnaona hata wakati wa leo weusi wanaendelea kudharauliwa, kwa sababu ni kitu ambacho kimeanza tangu awali. Waarabu ni wa kwanza kuwadharau weusi. Wayahudi hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi, nyote mnaona namna gani mambo yanayoendelea hapo Palestina. Waeritrea wanajaa hapo, lakini hivi kumekuja sheria ya kusema kwamba warudishwe wote kwao. Na hao ndio wanajiita kwamba ni taifa la Mungu. Taifa la Mungu linaweza likasukuma na kutoa watu wengine kinguvu namna ile. Hakuna ya taifa la Mungu, wanajichukulia tu. Waarabu nyote mnaona namna gani wanavyofanya hapo Libya. Wanavyoweka weusi utumwani. Weusi wananunuliwa kwa euro 200 huko, na mweusi anaenda kufanyia kazi tena anateswa, wanauawa, wanapigwa ya ajabu. Nyote na macho yenu mnaona. Sasa kwa nini mweusi? Huku tunapoongelea huku Ulaya ni hivyo hivyo. Japokuwa vya kupigwa na vingine havipo, lakini tunanyanyaswa kwa njia moja au nyingine kwa sababu sisi ni weusi. Kuna mambo mengine ambayo hauwezi ukayatumika maana wewe ni mweusi. Kuna kazi zingine ambazo hauwezi ukapata kwa sababu wewe ni mweusi. Haya yote ni kwa ajili ya nini? Sio kwa ajili ya leo na ni mambo ambayo yameanza tangu awali. Ni mambo ambayo hayawezi yakabadilika. Na hawa wanaosema kwamba oh, sijui utumwa umeisha, aidha nani, hakuna mambo ya utumwa ambao umeisha kwa namna hii. Kuna baki utumwa wa akili, wa kimaadili, wa saikolojia, yani huu utumwa bado unaendelea. Ule wa mbele wa kupigwa mafia na vingine umeenea, ule ulimalizika kwa miaka 400 kama Mungu alivyotabiri kwa kwetu sisi weusi. Ule ulitimia. Lakini kuna baki mambo mengine ambayo sasa yanayotufunga na zaidi wanaotufunga zaidi sana ni hizi dini. Hazipendi sisi tuendelee kumtafuta Mwenyezi Mungu ili tutoke katika haya matatizo ambayo yanaendelea huko barani Afrika. Ndio maana nasema kila wakati, ndugu zangu, ikiwa sisi hatutatupa hii miungu, hizi dini, Afrika hii itakuwa na amani. Hakutakuwa amani, ndugu zangu. Sio kwamba naomba hivyo, lakini ndivyo ilivyo. Huo ndio unabii. Afrika hatuwezi kuwa na amani ikiwa hatutatupa miungu, hatutatupa dini. Na kutupa niliwaonyesha ni kutoka tu, acheni kwenda. Na msiwe na ile fikira ya kusema kwamba labda nisipoenda kanisani sitaenda mbinguni. Ninasema kila wakati, narudilia, mweusi hana haja ya dini ili kwenda mbinguni. Mweusi hana haja ya dini ili kwenda mbinguni. Mungu anaye. Na nyinyi mmesoma, mmesikiliza jinsi tulivyosoma hapa, namna gani walivyokuwa wao weusi, namna gani matendo yao yalivyokuwa, inalinganishwa zaidi hata ya theluji. Si unaona kwamba ni hatari? Ilikuwa ni ajabu. Ni watu ambao walikuwa sijui, hawakuwa mauaji. Kuanzia wakati alipoumbwa Adamu hadi wakati wa kuingia katika safina, mauaji tu ambayo yalijulikana kwa watu weusi ni mauaji ambayo Kaini aliua Abel. Na baada ya hapo hakuna sehemu nyingine ambayo utasoma kwamba weusi waliuana. Hakuna sehemu nyingine yoyote ile. Lakini wakati walipokuja hao wengine rangi zingine, njoo sasa mambo yakaharibika. Ndivyo ilivyo. Sio kwamba naleta chuki, nawaambia tu ukweli wa asili, ukweli ambao hauna itilafu yoyote ile. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, hayo ndio mambo ambayo yanaendelea. Niliwaambia kwamba Yeremia ni mweusi kwa sababu yeye mwenyewe pia ni Mnazareti, yeye mwenyewe ni mtu wa Sayuni. Hata yeye mwenyewe anathibitisha tena kwenye kitabu hicho hicho cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 9 anasema hivi: twapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Huyu ni Yeremia, kwa sababu ya upanga wa nyikani. Na kwenye mstari wa 10 anasema hivi: ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru. Sasa wakati Yeremia anaposema kwamba ngozi yetu ni nyeusi kama sasa utamchukulia yeye ni wa rangi gani? Ni mweupe tena? Yeye anasema kwamba ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru.
Sasa aseme kitu gani? Sasa mimi mwenyewe niendelee kuleta maana ipi tena? Ni wewe kusoma sasa hata ndani ya nani yako Maombolezo sura ya 5 mstari wa 10. Maombolezo 5 sura ya 10 ambayo inasema ngozi yetu ni nyeusi kama tanuru. Ni maombolezo ya nani? Ya Yeremia. Yeremia ndio anayesema kwamba wao wa nani? Wa Israeli, Wayahudi, wa Nazareti, wana wa Sayuni walikuwa na ngozi nyeusi. Sasa tuseme kitu kingine kipi? Wanafunzi 12 wa Kristo wote walikuwa wa Nazareti, walikuwa Wayahudi, hata tuseme wote walikuwa wana wa Israeli. Na wanakuambia kwamba Wanazareti walikuwa weusi. Wanafunzi wa Kristo wote 12 walikuwa weusi. Tuseme kitu gani ili mupate kuelewa ndugu zangu? Hii ni historia yenu. Historia yenu ambayo wazungu walipenda kujipachika ili wapate kutuonyesha kwamba labda ni ya kwao, lakini sio ya kwao, ni yenu. Someni vizuri tu. Haiko vigumu kuielewa. Haiko vigumu. Na zile tafsiri zote ambazo mtakuja mkisoma mnasikia kwamba ngozi yetu imegeuka kuwa nyeusi. Sio, hizo zote ni mapepo. Kwa sababu haiwezekani mzungu ngozi yake kuwa nyeusi, ndugu zangu. Hakuna. Hayo mambo ni mambo ambayo walipenda tu kubadilisha, lakini sio hivyo. Wanaposema kwamba ngozi yetu ni nyeusi, ni nyeusi tu. Kwa hiyo Yeremia pia alikuwa ni mtu mweusi. Manabii wote walikuwa ni weusi. Maana Mwenyezi Mungu hakutuma nabii mzungu. Manabii wote kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo wote walikuwa ni weusi. Huo ndio ukweli ambao uko. Maombolezo sura ya 5 mstari wa 20 hadi 21 inasema, mbona watusahau siku zote? Huyu ni Yeremia anaendelea kuomboleza, anamwambia Mwenyezi Mungu, sasa kwa nini umetuacha hivi? Umetusahau hivi? Haya maneno ambayo Yeremia anaongea, hata wewe ndugu yangu ambaye unasikiliza kipindi hiki, haujawahi kuongea na wewe kusema kwamba Mungu, kwa nini unatuacha? Sasa sisi ndio tulifanya kitu gani? Kuanzia wazee wetu wa mama walianza kukimbia, kukufa, kupigwa njaa, kila kitu, hadi sisi watoto tunazaliwa ni vile vile. Mungu, kwa nini Mungu anatuacha? Kwa nini Mungu anatusahau? Unaweza ukaniambia kwamba kuna taifa lingine ambalo naweza nikasema na nikatumia huu msemo zaidi sana, Mungu kwa nini umetuacha sisi, isipokuwa bara la Afrika, aidha wa Afrika ni sisi. Kwa hiyo Yeremia anajua, na Yeremia alikuwa kile kipindi ambacho waliingia kwa ajili ya kukamata maandiko, na nitawaonyesha ndani ya maandiko jinsi wazungu walivyoshuka. Yeremia alikuwepo. Ni kipindi ambacho Yeremia ndiye aliyekuwa yani aliyekuwa tuseme mkuu, naweza nikasema kwa mnielewe kwa njia hii, yeye ndiye alikuwa mkuu, yani yeye ndiye alikuwa mkuu kwa manabii wote ambao walikuwa pale, tuseme hivyo, muelewe kwa hiyo njia ndugu zangu. Lakini katika uonani wa Mungu, Mungu mwenyewe ndiye anajua nani mkuu na nani ambaye si mkuu. Maana vitu vingi vya kutosha sana, mambo ya maandiko na mambo ya unabii yalikuwa yanaletwa kwake zaidi sana, hivi vyote vikawekwa pamoja ili kiwe kitabu cha unabii. Mambo yote tutayaona hapo baadaye. Kwa hiyo anaanza kusema, anasema kwamba mbona unatusahau siku zote na kutuacha muda huu mwingi? Ni muda wa kutosha ndugu zangu ambao tunateseka. Hatupumzike kuanzia utumwani hadi muda huu, hatuna amani. Wengine wanaweza kujidai kwamba oh, tuna demokrasia nyuma. Hakuna demokrasia. Tuna amani, hakuna amani. Kwanza amani ni nini? Watu wengine wanachukua tofauti, wanachukua maana ya amani tofauti. Wengine wanasema kwamba tuko na amani, aidha tunayo amani wakati hakuna vita. Hapana. Ikiwa nyumbani kwako hakuna vita, lakini wewe unalala njaa, hiyo ni amani kweli? Haiko amani. Amani ni ipi? Aidha watu wanafikiri amani wanaweza wakaipata namna gani? Kwa hiyo watu wanadhania, aidha wanafikiri kwamba kuwa na amani ni kwamba nchi inatulia, hakuna vita. Hapana. Kuna sehemu zingine, kuna nchi zingine ambazo hazina vita, lakini amani haiko. Hakuna amani. Watu hawana amani, watu hawalali, watu hawali, watu hawanywi. Lakini nchi yao hakuna vita. Amani hakuna. Kwa hiyo amani ni kitu kingine ambacho kiko tofauti zaidi sana, kwamba kweli kweli ikiwa nyumbani hakuna vita, kweli kuna amani. Lakini je, kuna amani kweli kweli? Hizo ndio swali ambazo tunatakiwa kujiuliza kila wakati, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo maombolezo ya Yeremia anaendelea kumwambia Mwenyezi Mungu, umekaa kimya sana. Ijapokuwa Mungu hawezi kaa kimya, lakini ametumia kama vile maneno ya mwanadamu. Ametumia maneno ya mwanadamu kuonyesha namna gani wanavyosubiria, namna gani Mwenyezi Mungu Anaangalia angalia ya mambo yanaendelea hivi hadi lini? Lakini kuna mambo ambayo amesema. Anaendelea kusema hivi: E Bwana, utugeuze, utugeuze kwako, utugeuze kwako. Wakati Yeremia anaposema Bwana utugeuze, ina maana kwamba mbele tulikuwa kwake, lakini tumeshabadilika, tumeshamuasi, tumeshakuwa sehemu nyingine. Kwa hiyo anaomba na kulilia taifa kwamba Baba, uturudishe tena tuwe wako. Maana kabla wazungu hawajaja tulikuwa wa Mungu, tulikuwa watu wa kweli, tulikuwa na imani ya kweli, tulikuwa tukimjua Mungu wa kweli. Lakini wakati ambapo tumechukua miungu mingine, tumechukua dini hizi ambazo wameleta, tumemwasi Mungu, tumerudi. Ndio maana Yeremia anasema, He Bwana, utugeuze kwako, nasi tutageuka kwako. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale. Siku za kale kwa sababu nini? Kwa sababu hapo zamani tumesoma katika Maombolezo sura yake ya 4 kwamba walikuwa safi kama theluji. Yaani walikuwa na matendo mazuri, walikuwa wanamjua Mungu wa kweli. Walikuwa wakiishi kwa amani, kwa furaha. Mwenendo ulikuwa mzuri. Wapendwa wasikilizaji, ni kitu cha kuhuzunisha kuona namna gani hawa wazungu walivyokuja kubadilisha historia na kuchukua historia yetu, urithi wetu sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupatia, wakachukua wakapeleka huko. Na sisi tunatangatanga kuangalia labda hatuna hata msaidizi. Kumbe Mwenyezi Mungu ni Mungu wetu ambaye alituchagua tangu awali. Kwa hiyo Yeremia analia, anasema, Mungu turudishe, utupatie zile roho za wazee wetu wa kale. Yaani uamsho, yaani tuamke. Na ndio maana kipindi hiki pia lengo ni zaidi kwa ajili ya kuamsha nyinyi ndugu zangu weusi, mjue kwamba yale yote ambayo tumefunzwa kusema kwamba sisi ni makako, sisi ni mabonomo, machimpanze, ni uongo mtupu ambao wameleta. Sisi ndio taifa la kweli, sisi ndio wana wa Israeli, sisi ndio wana Sayuni, sisi ndio Waebrania, sisi ndio Wayahudi wa kweli, sio hao wanaojiita kwamba ni Wayahudi na kumbe sio. Kumbe ni sinagogi la Shetani. Ndivyo Kristo alivyotuambia katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9 na Ufunuo 3 sura hiyo ya 3 mstari wa 9. Wapendwa, wazungu hawakusimamia hapo. Na Yeremia naye pamoja na manabii wengine ambao ni wakina Isaya, wote walikuwa weusi, wanaendelea kuongelea kuhusiana namna gani hao wazungu walivyomchukulia Kristo. Isaya sura yake ya 52 mstari wa 2 inasema hivi: maana mbele yake mtumishi wake alikuwa kama mti mchanga, kama mzizi katika nchi kavu. Nasimama kwanza hapo. Kristo amechukuliwa kama nini? Kristo amechukuliwa kama mti mchanga ambao upo katika nchi ambayo iko kavu, udongo ambao umekauka. Ni kweli, kwa sababu Afrika wakati huu Kristo alipozaliwa, lengo la Kristo kuzaliwa ni kwa ajili ya kuja kutukomboa sisi taifa la watu weusi. Ijapokuwa wengine walipata rehema, ni kupitia Wayahudi, ni kupitia weusi, wengine wamerehemiwa ili kupata ufalme wa Mungu. Na wakati alipokuja ni kwa sababu tayari ulinzi ulikuwa umeshatoweka. Mwenyezi Mungu, yani mambo yalikuwa yalishakuwa tofauti, tulikuwa tayari tumeshaanza kuabudu miungu mingine. Ilimbidi Kristo ashuke ili aje. Na wakati anapokuja ni kama vile mti ambao umekuja kuwekwa katika udongo ambao hauna hata maji, hauna mbolea, hauna hata rutuba, kwa sababu roho wa kweli alikuwa tayari ameshaondoka. Hatukuwa tena naye kama jinsi tulivyosifiwa kwamba tulikuwa weupe kama theluji. Vyote vilikuwa tayari vimeshatoka kwa ajili ya nini? Ya mafundisho, kwa ajili ya hii miungu ambayo tumeletewa na kuyaweka kwamba ndio Mungu wetu wa kweli. Kristo amezaliwa, amekuta tayari mbegu imeshaondoka. Naposema mbegu, mnyolewe vizuri wapendwa wasikilizaji, ni neno la Mungu lilikuwa tayari limeshatolewa, na waliotoa hiyo kwetu sisi ni wale wazungu ambao wamekuja na hizo Biblia zao, ni hao Waarabu walizokuja na hiyo na Korani, na ni wao Wayahudi wanaojifanya Wayahudi waliokuja na hiyo Torati yao. Wapendwa, tuangalie vizuri ndugu zangu, tuamke, sio muda wa kulala. Hii ni historia yako ndugu. Unaposikia haya.